E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukamilisha usajili wa golikipa Ayoub Lakred, ambapo golikipa huyu anatokea katika nchi ya Morocco. Ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana na amecheza vilabu vikubwa vya pale nchini Morocco. Ayoub Lakred kwa sasa tunavyoongea yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Licha ya Simba kuwa na magolikipa wanne kama walivyowatambulisha katika Simba Day, ambapo tulishuhudia Simba walimtambulisha golikipa Aishi Manula, walimtambulisha Hussein Abeli kutokea KMC, Simba walimtambulisha Ali Salim golikipa watatu sambamba na golikipa Feruzi Teru. Basi kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa golikipa Ayoub Lakred kutokea katika nchi za Morocco. Sababu ya Simba kukamilisha usajili wa golikipa huyu ni kutokana na klabu ya soka ya Simba kwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, na Aishi Manula ni golikipa ambaye kwa upande mwingine amepata majeraha ya kufanyiwa operation katika nyama za paja, na golikipa huyu anatarajiwa kurejea uwanjani mwezi Novemba. Na ikumbukwe mashindano ya African Super League yanatarajiwa kutimua vumbi mwezi Oktoba mpaka mwezi Novemba. Kwa hiyo Simba Sports Club wanataka kwenda katika mashindano haya wakiwa na golikipa mzuri ambaye ni huyu Ayoub Lakred akisaidiana na wachezaji wengine kama golikipa Ali Salim, Hussein Abeli sambamba na Feruzi mpaka pale anapofahamika kwa jina la Aishi Manula atakapopona na kurejea dimbani. Simba wamekamilisha usajili wa golikipa huyu. Ngoja tukwambie CV yake, ni golikipa wa aina gani? Je, rekodi zake zikoje? Je, golikipa huyu Ayoub Lakred ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba? Basi fahamu Ayoub Lakred ni miongoni mwa magolikipa ambao wamecheza soka la kulipwa pekee katika nchi ya Morocco. Golikipa huyu kwa sasa ana umri wa miaka 27 ambapo alizaliwa tarehe 1 Januari 1996 katika nchi ya Morocco. Golikipa huyu anapenda kutumia mguu wa kulia na ni golikipa ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa tarehe 1 Julai 2014 akitumikia RS Berkane ya pale nchini Morocco, miongoni mwa klabu ambayo wachezaji kama Chama, Tuisila Kisinda wamepita pale katika nchi ya Morocco. Lakini mara baada ya hapo tarehe 1 Julai 2019 akajiunga na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na kwa sasa tunavyoongea AS FAR Rabat ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco, ambapo tunashuhudia AS FAR Rabat wamebeba ubingwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa sasa klabu hiyo anafundisha kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ambaye amewahi kupita ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Ayoub Lakred ndiye anayetarajiwa kuwa golikipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akienda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye ana majeraha, na mpaka Aishi Manula atakapopona ndipo golikipa huyu atakapotoka katika milingoti mitatu, na golikipa huyu ameweza kulithibitisha hilo. Mara baada ya golikipa huyu kuweza kuthibitisha kwamba atakwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, naye pia ameweza kupigilia nyundo hili swala la Simba kumsajili golikipa mpya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mohamed Gulam Dewji ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Ali is fantastic and Aishi is Tanzania one. However, if you want to compete in the Champions League, Simba needs another amazing goalkeeper. Hapa ni ujumbe wa Kiingereza ambao umeandikwa na Boss MoDewji akithibitisha kwamba Simba inakwenda kumtambulisha golikipa mpya. Ujumbe huu unamaanisha kwamba Ali yuko bomba na Aishi Manula ni golikipa namba 1. Simba kama wanataka kwenda kushindana katika mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wanahitaji kuwa na golikipa bora zaidi. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Simba Imekamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Morocco, Ayoub Lakred, golikipa ambaye kwa upande mwingine wenyewe wanamwita mikono mia, golikipa ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuifanya Simba kuwa bora katika michuano ambayo watakwenda kushiriki. Shuka eneo la comments ka comment kwa upande wako, mwekezaji Mohamed Dewji kuthibitisha Simba kumsajili golikipa mpya. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi kama mwanafamilia wa Simba? Drop eneo la comment ukadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.